Ya Rombo ni miongoni mwa wilaya ambazo zinakabiliwa na changamoto kubwa ya maji katika mkoa wa Kilimanjaro, na wananchi katika maeneo haya wamekuwa wakiishi kwa tabu huku wakilazimika kutembea umbali mrefu kusaka maji. Baadhi ya wananchi wanaeleza baadhi ya changamoto ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji, kuchukua maji katika maeneo haya na kupeleka katika nchi jirani ya Kenya.
Maji ya Kenya ni hii maji ya kilo, wanasema Kiloriko. Walitega maji chini na juu kulikuwa na maji. Sasa kule juu maji ndio yanateremka yanakwenda wapi? Kenya. Sasa hivi nasikia wataalamu wamekwenda kuangalia kule juu, kule juu ndio wanaenda kuyaleta tena.
Changamoto wa maji, sisi tunapata changamoto nyingi sana kwa sababu huko chini hamna maji. Tunakaa wiki mbili tatu hatuoni maji. Hata sasa hivi tunakaa huko, natoka huko chini nimekuja kufuata maji bodi. Hiyo ndio changamoto yetu.
Hata hivyo, serikali kupitia Wizara ya Maji imeanza kutatua changamoto hii na tayari imetoa fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kutekeleza miradi ya maji ambayo inalenga kukabiliana na tatizo hilo.
Kwa kweli mtandao ulikuwa umechoka sana. Kwa hiyo cha kwanza katika upotevu wa maji asilimia 65 haikubaliki. Kwa hiyo hata kama tutaongeza vyanzo vingine vya maji, kama upotevu ni asilimia kubwa namna hiyo, maana yake ni kwamba bado tutaendelea kupambana na changamoto ya maji kwa wananchi. Katika hilo tumetoa maelekezo kwa mkurugenzi sasa atengeneze mpango wa haraka wa kurescue tatizo, na sisi kupitia mfuko wetu wa maji tutawasapoti kama milioni 500 ili sasa waondoe mabomba ambayo yamechoka. Kwa hiyo nawashukuru watu wa bonde wamekwisha kufanya survey kubwa na mpaka sasa hivi wametambua pointi 7 za kuchimba ambazo watapata maji.
Kuwa imeondoa upotevu wa maji ambao kwa sasa ni asilimia 65. Sambamba na hilo, tumekuja kwenye tenki kubwa hapa kwenye mradi wa Njoro 2, na kama mkandarasi alivyotuhakikishia na pia na naibu katibu mkuu alivyotuhakikishia, malipo yao saizi yanaenda kulipwa na ile ahadi yao ya kumaliza huu mradi mwezi wa 6 mwishoni itabaki pale pale.
Takriban asilimia 62 ya wananchi katika wilaya ya Rombo wamekuwa wakipata huduma ya maji, huku asilimia nyingine wakiwa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya maji. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.